Inawezekana na wewe umekulia kwenye makuzi ambayo nimekulia, ambapo nimekuwa nikifahamu ya kwamba kazi ya Mungu ni jambo la watu walioshindwa, watu ambao hawajafanya vizuri kielimu na kwenye maisha, kwa ni kama njia ya kwenda kujifichia. Nimekuwa kwenye mapokeo na kwenye mazingira nikishuhudia kwamba watu ambao hawakufanya vizuri kwenye maeneo fulani, watu ambao hawana machaguo mengine yoyote ya kimaisha, basi wamebakiza chaguo moja tu, kwenda kufanya kazi ya Mungu. Na inawezekana huo ndio umekuwa mtazamo wako. Lakini baada ya kuendelea kukua kibiolojia na kukua kiroho, ndipo nikagundua kazi ya Mungu ni kazi. Na hicho ndicho ambacho ninaleta mbele yako na tunaenda kujifunza. Somo linaitwa Kazi ya Mungu ni Kazi, na ni mfululizo ambao nitakuwa nao. Kwa hiyo baki hapo na mimi uweze kufuatilia siri hii muhimu sana ya kimaisha. Sasa ukisoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 3 mpaka mstari wa 7, mtumishi wa Mungu Mtume Paulo anamwandikia mwanaye katika imani. Huyu ni mchungaji anaitwa Timotheo, mchungaji kijana. Anamwandikia kwenye mstari wa 3, anasema, ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiae katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Alafu mstari wa 7 naita kama anaweka namna fulani ya kusherehesha. Anasema, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa kutokea kwenye andiko hili, nataka tuungane na maandiko mengine ya Mtume Paulo, Pauline writings. Maandiko ya Mtume Paulo kuna namna yanatambulisha kazi ya Mungu. Sasa kazi ya Mungu iwe ni uchungaji, uinjilisti, iwe ni utume, iwe ni unabii, iwe ni ualimu, iwe ni vyovyote vile, maadamu ni kazi ya Mungu, nataka uone kutokea kwenye maandishi ya Paulo. Na huyu Paulo tunayemzungumzia anaitwa ni mjenzi mwenye hekima ambaye amewekwa kuweka misingi ya hii imani. Kwa hiyo tunamzungumzia sio mtu wa kawaida, tunazungumza juu ya heavyweight. So maandishi yake, machapisho yake, mafundisho yake, kuna namna yanaitazama kazi ya Mungu. Na anafungua kwa kumwambia mwanaye, anasema ushiriki taabu pamoja nami. Nataka ujue ya kwamba kazi ya Mungu ni kazi inayoshughulisha. Kwenye lugha ya Kiingereza wanasema it's laborious. Ni kazi ambayo inashughulisha. Na nitataka tuangalie kwa mfano kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 9, Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7. Kuna namna Mtume Paulo anaizungumza kazi ya Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 9, sura ya 9 mstari wa 7, kuna namna anaizungumzia kazi ya Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na mstari ule ni wa 7, anasema, ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Alafu ukirudi kwenye Wakorintho hiyo hiyo ya kwanza sura ya 3 mstari wa 9, kuna namna tena anazungumza. Acha tusome ya maandiko yote tufanye majumuisho. Anazungumza kuhusu kazi ya Mungu, anasema, maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu na ni jengo la Mungu. Kwa kutumia haya maandiko matatu, Wakorintho wa kwanza 3:9, Wakorintho wa kwanza 9:7 na andiko ambalo tumeanza nalo la Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 7, nataka uone kuna mambo matano ambayo yanafananishwa. Yaani kazi ya Mungu ili uielewe lazima uyaelewe haya mambo matano. Moja, Ni vita au mapigano. Unaona, anasema ni askari gani aendaye vitani wakati wote kwa gharama zake mwenyewe. Au anasema hakuna ambaye ni askari ambaye anajitia katika shughuli za dunia ili ampendeze aliyemwandika. Kwa hiyo nataka ujue ya kwamba kazi ya Mungu ni kazi ya kiaskari. Kazi ya Mungu ni vita. Actually, ili neno askari kwenye lugha ya Kiingereza anasema soldier, ni kazi ya mwanajeshi. Nikwambie, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, you are a soldier. Wewe ni askari. Na sasa ukishaelewa ya kwamba askari ni mtu wa namna gani, kazi ya vita ni kazi ya namna gani, ndivyo sasa unapaswa kuichukulia kazi ya Mungu. Sio kazi ya lele mama, sio kazi legelege, ni kazi ya watu ambao wamekaza kwenye mioyo yao. Mfano wa pili au allegory ya pili ambao anaifananisha kazi ya Mungu na hiyo ni michezo, au anatumia neno machezo, athlete. Hii michezo anaizungumzia hapa, hasemi kucheza cheza. Anazungumzia mtu anaenda kushindana kwenye michezo. Kwa wale ambao wanafuatilia mpira wa miguu, kama vile uzungumzi watu wanaenda kushindana kwenye kombe la dunia, watu wanaoshindana kwenye Champions League, watu wanashindana kwenye ligi kuu ya Tanzania, au kama kwenye riadha, au kama kwenye marathon, au kama kwenye michezo mbalimbali. Nataka uone ya kwamba kazi ya Mungu kama michezo ya ushindani, michezo ya ushindani, na baadaye nitakuja kuyajumlisha yote yako pamoja. Nataka uone hiyo sio kazi ya watu legelege. Huwezi kumwamsha mtu mvivu ukampeleka kwenye mashindano. Huwezi kuchukua mtu mvivu ukamwamini kwenye timu. Huwezi kuchukua mtu mvivu ukampeleka kwenye ligi. Hauwezi kufanya hivyo. Ndivyo ilivyo kazi ya Mungu. Lakini vile vile mfano wa tatu, kazi ya Mungu ni kama kilimo au kama shamba. Anasema sisi, ninyi ni shamba la Bwana. Au anasema ni nani ambaye anapanda mizabibu asiyekula katika hiyo. Kwa hiyo anaonyesha kazi ya Mungu ni sawasawa na shamba, kama alivyomwambia Timotheo, anasema imempasa mkulima kuwa wa kwanza kunufaika au kula kutokea kwenye kazi yake. Kwa kazi ya Mungu ni kama shamba. Hivi unaona ya kwamba shamba ni kazi ya watu wavivu. Mfano wa nne anasema kazi ya Mungu ni kama ujenzi wa nyumba au ujenzi wa jengo. Hiyo sio kazi ya watu wavivu, ni kazi ambayo inataka watu wenye bidii. Na mfano wa tano, kazi ya Mungu ni kama uchungaji wa kundi la mifugo au kundi la wanyama. Na hii ni kazi ya watu ambao wanaamka alfajiri, wanarudi usiku, wengine wanakesha, wanajali kila mnyama aliyeko kule ndani. Na ukiyaelewa hayo mambo matano kwenye machapisho ya Paulo, kwenye maandishi ya Paulo, ndivyo unapaswa kuielewa kazi ya Mungu. Nataka ufahamu ya kwamba hizi ni kazi zinazotaka muda, zitachukua muda. Ukijua ya kwamba mkulima anatakiwa kutenga muda, mwanamichezo anatakiwa kutenga muda, mjenzi anatakiwa kutenga muda, askari anatakiwa kutenga muda. Kuna kazi, kwa mfano kama askari, unatoa muda wako wote, unatoa maisha yako yote. Ni kazi ambayo inaanza na kiapo. Kwa hiyo ni kazi ambayo inataka muda, na ndivyo ilivyo kazi ya Mungu, inataka muda. Mbili, nataka ujue hii ni kazi ambayo inataka nguvu. Hii ni kazi ambayo inataka nguvu. Nataka uone mtu wa michezo, saa ingine analala amechoka kutokea kwenye mazoezi, analala amechoka kutokea kwenye shindano. Ni nini? Ametumia nguvu, na kazi ya Mungu inataka matumizi ya nguvu zako. Vile vile nataka uone ya kwamba hii ni kazi ambayo inataka akili. Hizi kazi ambazo zimeorodheshwa hapa zinataka akili, zinataka matumizi ya akili, zinataka akili ihusike, akili iwe mchezoni. Na ukizielewa hivyo, ndivyo kazi ya Mungu inataka. Vile vile ni kazi ambazo zinataka hisia, zinataka passion, zinataka zeal. Neno ambalo wanapenda kulitumia nikifundisha wachungaji na waambia, kazi ya Mungu inataka penzi, inataka uwe hapo, inataka uipe moyo wako. Hakuna moyo, hakuna kazi ya Mungu. Kwa hiyo ni vizuri sana ukajua namna hiyo. Na vile vile ni kazi ambazo zinataka upatikanaji, zinataka availability, zinataka uwepo hapo. Vile vile ni kazi ambazo zinataka nidhamu. Hizi kazi tano ambazo zimeorodheshwa hapa zinataka nidhamu, na Mtume Paulo anazitumia zote kwa kurudia rudia ili kuonyesha ya kwamba kama umezielewa hizi kazi, ndivyo unavyopaswa kuielewa kazi ya Mungu. Mpendwa, Kazi hizi na kazi ya Mungu vinataka kila kitu. Ningeweza kuorodhesha vitu vingi, lakini vinataka kila kitu. Kazi ya Mungu inataka kila kitu. Kazi ya Mungu inakutaka. Ni hatari sana kuiendea kazi ya Mungu kutokea kwenye mapokeo ambayo nimekuwa nayo, kutokea kwenye mapokeo ambayo nimekuwa nikiyaona, kutokea kwenye mapokeo ambayo wengi wamelelewa. Na hii imepelekea saa nyingine kuna watu wameinuka wakiona mtu amepokea wito, ameitwa kumtumikia Mungu, wanainuka kumshambulia, kumsema vibaya. Hakuna shaka ni kwa sababu tu ya mitazamo ambayo inaendelea ndani yao. Light sisi waamini, light sisi watumishi, tukageuza uelewa wetu na tukageuza ufahamu wa watu waliotuzunguka, ifahamike ya kwamba kazi ya Mungu ni kazi, itataka kila kitu. Sasa kwa uelewa huo ni kwamba hii kazi ili uweze kuifanya, kuna maandalizi kadhaa ambayo unapaswa kuwa nayo ili ufae kuifanya kazi hiyo. Kutakuwa na maandalizi kadhaa ambayo unapaswa kuwa nayo ili ufae kuifanya kazi hiyo. Sasa kwenye video zinazofuatia kwa sababu hii ni series, nitakuonyesha aina ya maandalizi ambayo unapaswa kuwa nayo ili uweze kuifanya kazi ya Mungu. Nitaka niweke huu msingi ndani yako ya kwamba sio kazi ya kuchukulia kwa uwepesi, sio kazi ya lele mama, ni kazi ambayo itataka kila kitu chako. Kwa kanisa, jamii ya waamini, mnapaswa kujua hivyo, na mnapaswa kumchukua mtumishi wa Mungu hivyo, mnapaswa kuiendea hivyo, kwa sababu kwa kweli ni kazi. Inapaswa ifike mahali ambapo hakuna mwenye mwili, hakuna asiyeamini ambaye anaweza akanyosha mkono kulielekea kanisa au dhidi ya watumishi wa Mungu, kwa sababu ni kazi. Inapaswa ifike mahali sio tu watu waliokosa machaguo ya maisha. Inapaswa ifike mahali sio watu walioshindwa maisha. Inapaswa ifike mahali sio watu wasio na jambo la kufanya ndio wanafanya kazi ya Mungu. Ukweli ni kwamba Mungu aweza kumtumia mtu yeyote. Waliokosa machaguo, walioshindwa, Mungu anaweza kuwatumia. Lakini ukweli ni kwamba ukiangalia kwenye neno la Mungu, namna ambavyo Bwana Yesu aliwaita wanafunzi wake, wengi aliwakuta wakiwa kwenye peak ya kazi zao. Aliwakuta wengine wamekesha usiku kucha, wamevua samaki, ndio akasema sasa hii bidii yenu ya kuvua samaki mpaka mkakosa, hii inanifaa sana kwenye kazi yangu, kwa hiyo ziacheni nyavu mnifuate. Alimkuta mwingine anakusanya ushuru, anaitwa Mathayo, akamchukua akiwa katikati ya kukusanya ushuru. Alimkuta mwingine akiwa amekusanya nyaraka, amekusanya barua. Yeye mwenyewe anajielezea kwamba alikuwa na bidii katika dini yake kuliko hata hirimu zake, yani watu wa contemporary waliokuwa pamoja naye, waliosoma pamoja naye. Anaitwa Paulo. Huyu alikuwa na bidii, amekusanya nyaraka, anaenda kulitesa kanisa. Ni mtu mwenye usongo kuua watu wanaomwamini Yesu. Akiwa katikati ya hiyo move, boom, Yesu anakutana naye na anamuita, anampeleka kwenye kazi yake. Ukweli ni kwamba Yesu anataka wafanya kazi. Yesu anataka watu wa bidii. Yesu anataka watu ambao hawatakunja miguu yao, hawatakunja mikono yao na kutazama TV na kusubiri Jumapili na kusubiri ibada ya katikati waende wahubiri. Anataka watu ambao watakunja migongo yao kusoma, watakunja migongo yao kutafiti, kuandika, kuomba, kufuatilia, kupenda, kujali hali za makundi. Kwa sababu mpendwa wangu, kazi ya Mungu ni kazi. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa uelewa ambao umeuachilia ndani yetu siku ya leo. Msaidie mtumishi anayenitazama kwenye video hii. Ninaomba pamoja naye, ninaomba ya kwamba utageuza uelewa, aanze kuichukua kazi yako kuwa ni kazi kweli kweli, ni kazi ya akili, ni kazi ya nguvu, ni kazi ya bidii, ni kazi ya nidhamu, ni kazi ya muda, ni kazi ya penzi, ni kazi ya kila kitu. Utusaidie kuelewa hivyo, lisaidie kanisa kujua hivyo. Na ninapoomba namna hii, ndani ya moyo wangu kunayo furaha inainuka ya kwamba kuna watu wenye mtazamo mzuri wanaanza kuitazama kazi ya Mungu.
Na ninaomba ya kwamba utalijalia kanisa lako kwenda na mtazamo wa namna hii, na kwa mtazamo huu tutaishinda dunia, tutalifukuza giza na nuru yako itashamiri kwenye nchi ya Tanzania. Libarikiwe jina lako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa wangu, nimezungumza na wewe kuhusiana kazi ya Mungu ni kazi, ambayo ni sehemu tu ya kwanza, na kuna sehemu kadhaa zinafuatia baada ya hapa, ambapo tutaenda kuangalia maeneo kadhaa ambayo unapaswa kujiandaa. Ninakusihi mwalike mtumishi mwingine wa Mungu, mwalike mpendwa mwingine, mwalike mwingine aweze kufuatilia yote haya. Na ninajua ya kwamba kwa kutazama na kusikiza mafundisho haya, mtazamo wako kuhusu kazi ya Mungu unabadilika. Hautabaki kuwa kama ulivyokuwa. Iwe amani, utele na utoshelevu kwenye kila eneo la maisha yako. Shalom.